Da Young Africans hapa anazungumzia Yanga Pacome, moja kati ya star ambaye ametrend sana sasa hivi, na ukiangalia yale mablichi fulani hivi ambaye mashabiki wa Yanga wanayo kichwani kwao, so ni kutokana na Pacome. Tunafahamu mechi ya mwisho ambaye Yanga wameicheza waliupiga mwingi kweli kweli, sijui unaendelea sasa bwana. Kumekuwa kuna rumors ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Pacome pamoja na Caren Simba. Yes, Caren Simba huyu huyu ambaye tunamfahamu ni mwigizaji and all that. So Caren Simba amefunguka kuhusiana na yeye kutoka kimapenzi pamoja na Pacome wa Yanga. So Caren alifanya one of the interview na Video Vidox all the way kutokea pale Millard Ayo, na alikuwa na haya ya kuzungumza baada ya hizo story kuendelea kuwa big kuhusiana yeye pamoja na mtu mzima Pacome.
Je, nyinyi ni wapenzi kama ambavyo watu wanaona?
Sio taarifa za kweli, ni mitandao tu.
Wewe na Pacome hamfahamiani wala hamna kitu kinachoendelea?
No, tunafahamiana, ni rafiki tu, yani hatuna mahusiano yoyote.
Okay, ilionekana alikuwepo kwenye photoshoot na mtoto.
Ya siku nafanya photoshoot na yeye alikuwa around maeneo yake. Kwa alikuja tu leo kale naomba nipige picha, yani ikawa kawaida, ni kawaida.
Okay. Na ukaribu wenu ukoje?
Yes.
Ni ule wa ushikaji ambao mnaweza kutembeleana nyumbani, akaja sehemu ya kunywa kama vile ambao ni sehemu yako, ama umekaa vipi?
Ya mara nyingi waga wanakuja ofisini kwangu, ya ipo hivyo, ni kawaida.
Nani aliconnect naye? Kwa sababu najua wachezaji wa kigeni mara zote wanajuaga watu.
Yaani
Yaani mlifahamiana vipi yani kwa lugha rahisi, mtandaoni au kuna mtu aliwaconnect?
Ya tulifahamiana yani kwa sababu mimi nilikuwa ni marafiki zangu mara ya kwanza ilikuwa kina Aziz, kwa hiyo na yeye ilikuwa njia rahisi ya kujuana naye.
Oh, kwa kuna baadhi ya mashikaji zako ambao
Wale wote ni familia yangu, yes, washikaji zangu wale ni marafiki zao, ya kwa hiyo tulikutana.
Ah.
Yeah.
Kuna kipindi uliwahi kuniambia uko kwenye mahusiano. Hii haikuleta shida kwenye hayo mahusiano yako labda?
Unajua ya maana ya ushikaji afu kawaida, kwa hiyo hamna kitu chochote.
Uliye naye kwenye mahusiano anaelewa.
Mm.
Okay. So kwa Tanzania ulikuwa unawaambiaje hasa baada ya hii kutoka?
Sio kila kitu anachokiona unahisi labda mtu anadate na mtu, kwani kuwa na urafiki na watu wa kigeni ni mbaya?
Sio mbaya.
Kwa hiyo wasifikirie vitu vya ajabu kama hivyo.
Okay.
Ikitokea siku iko official na mahusiano yangu mi kama mimi nitaposti mi kama mimi na mume wangu.
Okay. Na wachezaji ni type yako?
Yeah.
Yaani mtu kama mchezaji hivi anaweza kaa ni type za Caren.
Kumbukeni na mahusiano yangu tayari.
Okay. Ambao hujawahi kutuambiaga kama ni mchezaji au sio mchezaji.
Yes. Yes, yes. Kwa hiyo na mahusiano yangu tena hapo serious sana.
Hayana mchezo. Anytime ndoa.
Yes, yes. Kwa hiyo hapo serious sana.
Mm.
Mm.
Unaogopa sasa, utakuwa unaogopa kwenda labda kwenye mechi za Yanga maana watu washaanza kutolea macho na Pacome.
Siwezi kuogopa, ila kama ikitokea labda nikiwa na muda nitaenda.
Okay, na yeye kuendelea kuja ofisini kwako ni fresh tu, hamna noma.
Yes, hamna kilichoharibika, ni familia.
Eh.
Yeah.
Basi sawa, na mimi naomba niwe mwanafamilia.
So hicho ndo kitu ambacho Caren Simba kwa upande wake amefunguka kwamba hana mahusiano na Pacome, though dots zimezidi kuwa nyingi katika mitandao ya kijamii. By the way, tuambie hapo chini kwenye comment, what do you think huu karibu ambao yuko nao Caren Simba pamoja na Pacome all the way kutokea pale Da Young Africans. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz, lakini hii ni B Plus Trending.